Siku moja, mwanamke aligundua ghafla kuwa mume wake alikuwa na tabia ya ajabu, kubadilisha pete kutoka kidole kimoja hadi kingine. Tabia hiyo hiyo ndiyo iliyokuwa nayo muuaji alimuua mama yake alipokuwa mtoto. Lakini cha kushangaza, mwanamke huyo hakustuka wala kuogopa hata kidogo. Badala yake, alianza kumpenda mume wake kwa upendo mkubwa zaidi. Utoto wake, alipokuwa akirudi nyumbani siku moja, alimkuta muuaji kwa bahati mbaya. Alipoinua kichwa chake, alimwona akitoa pete kutoka kidole cha kati na kuihamishia kwenye kidole cha shahada, index finger. Kisha akamuua mama yake papo hapo kwa kisu. Msichana huyo mdogo alishuhudia mama yake akifa mbele ya macho yake, jambo ambalo lilimletea mshtuko mkubwa maishani mwake. Lakini cha kushangaza zaidi ni kuwa alipokuwa aliolewa na mwanaume mwenye tabia hiyo hiyo ya kubadilisha pete kidoleni. Waliishi kwa upendo mkubwa, wakajaliwa mtoto wa kike. Mumewe alimpenda sana na kila mwisho wa wiki alikuwa akimsaidia kulea mtoto wao. Mwanamke naye alikuwa mkarimu sana. Siku moja alimwashia mumewe kiyoyozi na kumwandalia diwani nyekundu ya moto. Mume wake alisema kwa furaha, "Wow, mke wangu ananijali sana, anajua anapenda diwani nyekundu ya moto." Baadaye mwanamke alichukua binti yao na kwenda uwanjani. Alipofika huko, alianza kuzungumza na majirani. Wote walimsifia mume wake kuwa ni mtanashati, mwenye mafanikio na anayejua kazi za nyumbani. Lakini wakati huo huo, mume wake alipata shambulio la moyo akiwa peke yake nyumbani. Wakati huo, mtoto wao alikuwa akibishana na mvulana mmoja. Mama wa huyo mvulana alimshtaki msichana kwa kumdunda mwanawe. Mwanamke alimuuliza kwa utulivu binti yake kilichotokea. Msichana alijibu, ameanguka mwenyewe kwenye mtelezo, alafu akanisingizia. Lakini mama wa mvulana alisisitiza kuwa binti aombe msamaha. Mwanamke alikataa kwa kusema kuwa binti yake hakuwa na kosa. Majirani wakamshauri ampigie mumewe simu. Alipopiga, mume wake licha ya kujaribu hakuweza kufikia simu na alikufa. Kabla hajafa, aliihamishia tena pete yake kwenye kidole kingine. Mwanamke alipohisi wasiwasi, alikimbilia nyumbani na alikuta mume wake akiwa amekufa sakafuni. Polisi na wataalamu wa uchunguzi wa miili walisema chanzo cha kifo ni ugonjwa wa moyo wa muda mrefu. Baada ya kunywa diwali nyekundu ya moto, mzunguko wa damu uliharakishwa. Kiyoyozi kilikuwa kimewashwa kwa kiwango cha juu na alipodondoka aligonga kichwa chake. Kwa kifupi, ilikuwa ajali. Lakini afisa uchunguzi akaingiwa na mashaka. Akasema, ni msimu wa baridi, kwa nini kiyoyozi kiwashwe wakati wa baridi kali? Na kila siku huwa unarudi kutoka uwanjani saa 5 kamili. Kwa nini leo umechelewa dakika 10? Mwanamke aliposikia hivyo, alianza kulia kwa uchungu na akakiri kuwa ndiye aliyemuua mumewe. Polisi walishangaa, kwani kwa kawaida watu hawakiri kosa kwa urahisi, lakini mwanamke huyu mwenyewe alijitangaza kuwa muuaji. Sasa nini kitatokea? Ili kujua zaidi, tafadhali like video hii.